Ukawe. Huwa ninapenda kusema hivyo sana mara mingi. Praise God. Ya kwamba kuna kile ambacho nimeitiwa, kuna kile ambacho pia wewe nawe umeitiwa asubuhi ya leo. Bwana Yesu atukuzwe. Na kwa hivyo ninapoleta hili neno, najua ya kwamba Roho Mtakatifu wa Bwana atanisaidia na atakusaidia wewe pia zaidi kuelewa zaidi. Praise God. Ya kwamba asubuhi ya leo tunastahili ku make rightful decisions ama maamuzi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu maisha haya ni maisha ya kila mmoja wetu kufanya maamuzi, ningependa ya kwamba ukanisikize vizuri, hata nami nikaweza kusikiza the Holy Spirit of God akininenea asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Unajua wakati ambapo ninanena pia sikunenei wewe peke yangu, hata mimi Roho wa Bwana ananena akiwa ndani mwangu na ananisaidia. Even me, I have to make rightful decisions in my life. Praise be to God. Ya kwamba maisha ambayo tunaishi maisha ambayo nilikuwa naambia watu wengine mahali ya kwamba wakati mwingine tunaishi maisha ambayo sio yetu. Bwana asifiwe. Unaishi maisha ambayo mtu akikuangalia anaona uko sawa, kila kitu kiko sawa, lakini according to our God, according to our Creator, anajua ya kwamba ana expect more from you and me. Praise be to God. Kama ni uimbaji, kama sisi waimbaji, huwa Mungu ana expect more from us kama waimbaji. Kama ni ushers, the same. Kama ni financiers, the same. Praise be to God. Katika mambo spiritual na mambo financial, physical, anaona, unajua wakati nanena hivi kuhusu maybe financiers, praise be to God, unaweza fikiria ya kwamba kwa nini anaongea kuhusu financiers? Praise God. Mbona asiongee kuhusu uimbaji na ushers na hii mambo ya spiritual? Lakini nataka kuongea kuhusu kila kitu, ya kwamba when it comes to financial support ama mambo ambayo Mungu amekuaminia, maybe Mungu amekuaminia mambo katika maisha ya nyumba yako, amekuaminia mambo katika mahali ambapo unafanya kazi, amekuaminia mambo kama we ni mwanafunzi, mahali ambapo unaenda katika lile shule, amekuaminia. Praise be to God. Ametuaminia sisi wote. Na kwa hivyo asubuhi ya leo, he need more from us. He expects more from me and you. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa nini ana expect more from me and you? Kwa sababu ametuita kama wana na sisi ni wanawake ama watoto wake. Praise be to God. Na kwa hivyo mwana lazima afanye kama baba. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, ama kama jinsi huwa tunasema ya kwamba mtoto wangu ananifanana ama anafanana baba yake. Praise God. Si mara mingi huwa tunasema vile. Bwana Yesu atukuzwe. The same way unapata ya kwamba kuna vile baba ako, our God, our creator, the one that called us. Kuna mambo ambayo ana expect tufanane na yeye, tufanye kama yeye, tumuimitate. Praise be to God. Kuna mambo anataka nifanye kama yeye. Kuna mienendo anataka nienende kama yeye. Kuna maisha huyu Yawe anataka nifanye kama yeye asubuhi ya leo. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo tunastahili ku make rightful decisions in our lives according to the Holy Spirit of God, ya kwamba atatusaidia kila kuchao kusimama katika mapenzi ya Bwana, kufanya katika mapenzi ya Bwana. Ninapokuja kuminister, ni minister katika mapenzi ya Bwana. Ninaposimama mahali popote, kama ni nyumbani, nifanye kama jinsi mapenzi ya Bwana yalivyo asubuhi ya leo. Praise be to God. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe.
We should imitate our dad. Ametuita wana. Mbona tusifanye kama yeye? Mbona nisiongee kama baba? Bwana Yesu asifiwe. Nikiongea hivyo nataka tujiangalie. Huwa ninaongea kama baba wa mbinguni, si baba wa dunia. Praise be to God. Huwa ninaongea kama baba aliyeniita. Huwa ninawaza kama baba aliyeniita. Huwa ninatenda kama baba aliyeniita. Praise be to God. We should imitate our dad. And that's why this morning tunastahili ku make rightful decisions in our lives. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba nitafanya maamuzi mazuri. Katika kuishi nitafanya maamuzi mazuri. Katika kunena nitanena na kufanya maamuzi mazuri. Katika kuishi na wanadamu, basi nitaishi na wanadamu kama jinsi Baba anavyotaka niishi. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. And that's why our God alimpeana Yesu Kristo afe kwa sababu yako, kwa sababu yangu. That's why tunasema ya kwamba nimeokoka na Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Aliniokoa. Mwokozi wa maisha aliniokoa kutoka mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Aliniokoa kutoka shimo la utelezi. Aliniokoa kutokana na mambo maovu ambao siku ya leo sistahili kuwa ninayafanya. Aliniokoa kutoka kwa masengenyo. Aliniokoa kutoka kwa uzinzi. Akaniokoa kutokana na ulevi. Aliniokoa. Huwa tunasema aliniokoa. Praise be to God. Sio kusema tu. Bwana Yesu asifiwe. Aliniokoa from a certain place. Akanikomboa, akanileta mahali akanivusha. Bwana Yesu asifiwe. Akanivusha kutoka level moja ambayo ilikuwa level ya chini sana. Akaniinua, akaniketisha na wafalme sasa. Kwa hivyo nastahili kukaa kama mwana wa mfalme. Ninastahili kuishi kama a prince or a princess in the kingdom of God. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Hallelujah. Naamini ya kwamba Bwana atatuwezesha kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Kwa hivyo ningependa kusoma mahali pamoja tu katika Samueli wa kwanza. Katika First Samuel kwanza tu hapo mwanzo. Kama ninaweza ekewa pia ni sawa. Aha, asante. Samueli wa kwanza kutoka hapo mwanzo inasema, palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana mwana wa Yerohamu mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sofu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja aliitwa Hana na lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu Kumpa mkewe Penina sehemu. Akawapa na watoto wake wote waume kwa wanawake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. La mwenzake humchokoza sana ili kumuudhi, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mmewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elkana mmewe akamwambia, Hana, unalilia nini? Kwa nini huli? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, si bora kwako mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamuomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaangalia mateso ya mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto wa kiume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikia kichwani kamwe. Ikawa hapo alipoendelea kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli akamdhania kuwa amelewa. Praise God. Wacha nifikishe hapo kwa saa hizi. Praise God. Nimetaka kuisoma hivyo ikiwa refu hivyo ili tukaweze kuikumbuka, kwa sababu tayari najua tunaijua. Huyu ni Hana, mtumishi wa Bwana Hana, ambaye halikuwa, Biblia imesema ya kwamba tumbo lake lilikuwa limefungana, ya kwamba Bwana alikuwa amemfunga katika tumbo lake. Na wakati nilikuwa natafuta katika Biblia watu ambao walikuwa walifanya kuwa watafanya maamuzi katika maisha yao, nikaona ya kwamba Hana alikuwa mmojawapo wa wale watu ambao walifanya maamuzi. Kwa sababu one thing naona ya kwamba Hana alikuwa hana mtoto na tayari Mungu amefunga tumbo lake. Na wakati ambapo amelifunga hili tumbo, naona ya kwamba hii somo litatusaidia, kwa sababu huenda ukawa ya kwamba uko kama Hana, ya kwamba mambo yako kuna vile yamefungana. Tumbo la Hana likawa limefungwa kiasi kwamba hangepata watoto. Walikuwa wanawake wawili, yeye na Penina. Penina alikuwa amezaa watoto, lakini Hana akawa tumbo lake limefungika, ya kwamba hakuwa na uwezo wa kupata watoto. Na kwa hivyo naona ya kwamba wakati huu ambapo Hana na Penina wanaishi, huenda walikuwa maybe wanaishi katika boma moja ama maybe nyumba moja, hatujaambiwa mahali pale, but Biblia imetuambia ya kwamba walikuwa wameolewa na mume mmoja ambao ni Elkana. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba walikuwa maybe wanakaa mahali pamoja kama wake wawili wa huyu Elkana. Naona ya kwamba kulingana na macho ya wanadamu, kuna huyu Penina ambaye alionekana ni mbarikiwa sana kuliko Hana, kulingana na macho ya wanadamu. Praise be to God. Kwa sababu ukiangalia unaona ya kwamba sisi kama wanadamu mara nyingi tunaangalia na macho haya, the physical eyes. Huwa hatuangalii mara mingi na the spiritual ama the inner eyes. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kukuangalia hivi nifikirie haujabarikiwa, nifikirie ya kwamba hakuna mahali unaenda, Nifikirie ya kwamba wewe ni tasa, hakuna chochote ambacho kinaweza zalika ndani ya maisha yako. Si hata Yesu kuna wakati walikuwa wanamuuliza ni nini ambacho kinaweza toka huko kwenyu. Praise be to God. Ni nini hicho ambacho unaweza toa ama kinaweza toka huko kwenyu? Praise be to God. Na sasa naona ya kwamba kulingana na macho ya kawaida, Penina akawa amebarikiwa na watoto na Hana akawa ni kama watu wangemuita tasa. But the Bible says ya kwamba Mungu akawa amefunga tumbo lake. Na huyu Hana naona ya kwamba aliweza kupersist, hakuweza kunyamaza, na moyo wake ulikuwa unapata machungu wakati wowote ambapo walikuwa naenda kumtolea Bwana dhabihu ama sadaka. Anaona ya kwamba Elkana alikuwa amempenda kiasi kwamba alikuwa anampea sadaka ama hizo dhabihu mara mbili. Biblia imesema ya kwamba Elkana alimpenda sana. Kwa hivyo wakati alikuwa anapea Penina dhabihu ama sadaka za watoto wake, na yeye pia Hana alikuwa anasema anafanya the same. Hadi wakati ambapo inafika mume wake anamuuliza ya kwamba si mimi ni zaidi ya watoto wako 10? Praise be to God. Kwa hivyo naona ya kwamba wakati huu anauliza si mimi ni zaidi ya watoto wako 10. Naona watu wale mahali pale wanaangalia, wanaona ya kwamba wewe haujabarikiwa. Tukaribishe mtumishi wa Bwana kwa makofi. Haleluya. Naona ya kwamba wakiangalia wanaona ya kwamba huyu ndiyo amependwa, lakini kuna lakini. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kama jinsi asubuhi ya leo nashindwa, nitafanyaje maamuzi na tayari ni kama nimeshindwa? Nitafanyaje kuamua mambo ya nyumba yangu? Nitafanyaje kuamua mambo ya kazi yangu? Nitafanyaje kuamua mambo katika maisha yangu? Na tayari watu na jamii na kanisa na watu ambao wanakuangalia wanaona ni kama umeshindwa. Praise be to God. Akawa vile Hana akaonekana ni kama hawezi toa kitu, ni kama hawezi barikiwa, lakini akajua kuna maamuzi ambayo nitakayofanya. Naona hapo Biblia imesema ya kwamba wakati ule Elkana alikuwa Hana alikuwa anaangalia situation yake, anajawa na moyo wa huzuni. Na Biblia imetuambia ya kwamba na akawa analia sana. Asubuhi ya leo nimekuja kukuambia ya kwamba kama haujafikia mahali ambapo utasikia ya kwamba umehuzunika na that situation, moyo wako unalia na that situation, hautaweza kuyafanya maamuzi kamili. Praise be to God. Wakati ambapo umechoka na hiyo situation, wakati ambao umechoka na hiyo weakness, kama ni hasira huwa inakurudisha nyuma, hata inakuaibisha. Bwana tukuzwe. Inakuaibisha kama jinsi ilikuwa inaibisha Hana. Alikuwa anaibishwa na hii situation ya kukosa mtoto, ya tumbo lake kuwa limefungika. Praise be to God. Wakati ambapo mtu huwa anaibishwa, moyo wake huhuzunika. Wakati ambako unapata aibu fulani, moyo wako huwa unalia. And that's when you can make rightful decisions in your life. Useme ya kwamba enough is enough, kwa sababu moyo wako sasa haujasimama kama jinsi ambavyo umekuwa kitambo. Haujatulia kama jinsi umeishi kutulia na kuona ni kama kwamba the situations are okay. The situations today, let me tell you, are not okay. Praise be to God. Kama bado unahuzunishwa, hujahuzunishwa kama Hana jinsi alikuwa anahuzunika, analilia Bwana, anaenda mahali pasiri, anaambia Bwana, nimehuzunishwa na hii situation. Enda mbele za Bwana siku ya leo, wakati tutamaliza ibada, uambie Bwana, moyo wangu umehuzunika kwa sababu ya ABCD. Nimeaibishwa na hii hasira siku mingi. Mume wangu nimemuhuzunisha kwa hasira siku mingi.
Mke wangu karibu avunje ndoa kwa sababu ya hasira kwa siku mingi. Praise be to God. Wakati moyo wako haujahuzunika, bado moyo wako hauwezi badilika. Praise be to God. Wakati haujasikia kulia na kulilia Bwana na kushuka sana chini ya uvuli wa Bwana na kuambia Bwana sasa, sina amani tena. Praise be to God. Sitatulia tena katika maisha kwa sababu ya ABCD. Haya mambo huwa yananirudisha nyuma. This situation imenirudisha nyuma kwa siku mingi. Praise be to God. Moyo wa Hana ukawa na machozi, ukawa unalia. Nafurahia Bwana kwa sababu ya machozi ambayo huwa anaweka ndani ya maisha yetu, kwa sababu naona ya kwamba wakati alijua siri ya machozi, akaenda mbele za Bwana, akalilia Bwana, akawa akiambia Bwana, maybe alikuwa anaambia Bwana, niangalie hoja yangu, angalia hili hoja, angalia mambo ninayopitia usiku na mchana, angalia situation ambayo imenihuzunisha usiku na mchana. Hakukubaliana na mume wake jinsi alikuwa ni kama anampembeleza. Praise be to God. Inafika mahali situation yako usitake kuhurumiwa tena. Tumependa kuhurumiwa kwa siku nyingi. Kataa kuhurumiwa sasa. Kataa kuonewa huruma sasa. Ingia katika mahali pasiri ukatae kuhurumiwa. Useme Baba peke yake ndiyo atakaye nihurumia. Sitahurumiwa na wanadamu tena. Hana akawa ni kama anamhurumia. Praise be to God. Ikawa ni kwamba Hana Elkana anamhurumia. Anampea fedha zaidi. Mpaka anampea maneno matamu. Anamwambia, si mimi ni kama watoto 10. Bwana atukuzwe. Hana akajua hapana. Wewe ni mume wangu. I think he said that she said that in her heart. Praise be to God. Ni kwa sababu hawezi ambiwa na mtu ati mimi ni kama wana watoto 10 na yeye ni mume. Bwana atukuzwe. Usikubali kuchanganywa na hali. Praise God. Lete mambo jinsi yalivyo. Elkana ni mume wako this morning. Praise God. Elkana si mtoto wako. Bwana Yesu apewe sifa. Akajua, no, you are my husband. You are not my child. You are not my kid. Praise be to God. Sijui ni hali gani imeinuka katika maisha na unataka wanadamu wakuhurumie. Hapana. Ingia kilindini. Call unto the deep, calleth unto the deep. Ingia kilindini ambazo hii mambo yote huaga. Praise God. Kama hiyo ni Kiswahili. Praise God. Ambao hii mambo yote huwa. Ingia ambapo ni mahali pasiri, ambapo ukiitana utasikika. Ambao ukiomba mambo ambayo hayawezekani na mwanadamu, ambayo huyo peke yake ndiye anaweza kuifanya. Praise be to God. Enter in the supernatural. Mahali ambapo mwanadamu hawezi, lakini kila Mungu anaweza yote. Praise be to God. Ingia mahali ambapo hakuna kupembelezwa. Ingia mahali ambapo hautaambiwa mimi ni kama. Praise be to God. Akajua ya kwamba wewe hata uishi kuniambia sitakubaliana na wewe. Na naona ya kwamba sasa hapa akafanya maamuzi ya kwamba nitaingia kilindini, nitafutane na yeye ambaye anaweza mambo yote. Because the Bible says that we can do all things in Christ. Bwana atukuzwe. Tunaweza kuyafanya mambo yote kupitia kwako Yesu ambaye anatutia nguvu na uwezo. Praise be to God. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa ninaona ya kwamba Hana anaingia kilindini, anaanza kuomba. Naye huyu Eli amekuja, amemwangalia jinsi anavyo, the priest anaangalia jinsi anavyoomba. Wakati anaangalia hivi, anaona ya kwamba huyu mama sijui kwa nini alilewa asubuhi na mapema.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile maombi mtu hufanya, maombi isiyo ya kawaida. Praise God. Wakati utasikia mtu akiomba maombi isiyo ya kawaida, jua ya kwamba lazima yatazaa matunda. Jua ya kwamba lazima kuna kuzalisha. Maombi yasiyo ya kawaida ni maombi kama ya Hana. Anaomba sasa, anaonekana ni kama amelewa, ni kama hata haeleweki. Praise be to God. Anamuuliza, na si wewe umelewa sahi asubuhi na mapema? Ako kushangaa. Praise be to God. Wacha Baba atupe the Holy Spirit of God in our lives, ya kwamba huyo Roho wa Bwana ndiye atakuwa anatuingisha katika vilindi. Unaomba mpaka watu wanashindwa jinsi unavyoomba. Maombi yasiyo ya kawaida, maombi ambayo watu hawatakuelewa. Kutoka leo kataa kueleweka na wanadamu. Kutoka leo usitamani watu wakuelewe. Watu tutakuelewa na tutakuacha pale pale, lakini wacha tusikuelewe kutoka siku ya leo. Ingia kilindini, mahali ambapo tutalishindwa kama ni mvinyo ulikunywa ama kunaendaje. Praise be to God. Hana akaingia vilindini. Priest akakuja anamshangaa ya kwamba ni mlevi, anamwambia hapana, I'm not drunk, sijalewa. Praise God. Lakini kuna hoja ambalo nataka Mungu akaweze kulitimiza katika maisha yangu. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya maamuzi. Wakati ako tu mahali pale akaamua deep in her heart, akaambia Baba ya kwamba Baba, utakaponipa mtoto mwanaume nitakuregeshea. Praise be to God. Be specific in what you want. Praise be to God. Wakati mwingine huwa tunaenenda katika uombezi kama wale ambao maybe wanaomba wake ama kupata wife. Praise God. Unaambia Baba ninataka mke. No, be specific. Unaweza letewa mke tu, mke yoyote tu. Praise God. You must be very specific. Hana anasema ya kwamba nipe, naomba unipe mtoto mwanamume. Juu angesema mtoto tu, si kuna wasichana. Praise God. But akawa very specific. Naona asubuhi ya leo ni kama kuna mtu ukienda kuomba baraka, huwa unaomba kulingana na kile kitu ambacho unataka, unakuwa uko limited. Praise God. Unakuwa umelimitiwa. Kama unataka 100K, siwaambie Baba akupe 200. Praise God. Na hata kuuliza zingine unapeleka wapi? Kwa sababu he is God. Praise God. He is a God of abundance. Amejaa na kila kitu. Kwa hivyo siku ya leo na kuchallenge. Hata mimi najichallenge asubuhi ya leo ya kwamba kutoka siku ya leo kile kitu ambacho nitakuwa ninaomba hakitakuwa kitu tu. I will be very specific. Ya kwamba ninataka hiki na ni hiki na kiwe hivi na hivi. Praise God. Ambia Bwana kama ni mume unataka, mwambie nataka mume ambaye ameokoka, amejazwa na Roho, ako na mali, ako na akili mzuri. Praise God. Sio mume tu wa kukusumbua usiende ibada. Praise be to God. Sio mke tu wa kufanya usiende kwenye unaenda jameni. Praise be to God. Elezea Mungu. Na watu kama hao ambao unaelezea wapo. Hamuamini? Mnaamini kweli? Kile ambacho unataka kipo. Na kama hakipo, Baba atakuundia. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nataka mtoto mwanaume, na utakaponipa nitakuregeshea. Praise God. Na akaweza kupewa. Mahali pale tumeona ya kwamba Aliweza kupewa, hata kama tujateremka, aliweza kupewa ule mtoto na akafanya, alikuwa amefanya maamuzi. Usisahau ya kwamba dhimu yetu ni kufanya maamuzi mazuri. Praise God. When you make decisions, unapofanya maamuzi, juu ya kwamba sio kufanya tu maamuzi. Maamuzi hulete mazao. Praise God. Maamuzi huzaa mazao. Na ukiamua, na Baba, hiyo ndio nilikwambia mwanzo ya kwamba anatamani tuwe kama yeye. Kwa hivyo hata katika mambo ambayo ni ya kubarikiwa, anataka tuitanishwa na yeye, watu waliobarikiwa. Praise God. Na wakati wowote umeona kama huyo Hana, wakati ali make that decision na akasema utakaponipa mtoto, one thing ali make decision ya kwamba nitamuomba Bwana na utakaponipa huyu mtoto, akaamua ya kwamba nitampeleka katika madhabahu pa Bwana. Na hapo chini unaposema utapata ya kwamba Hana wakati ambapo alipewa, nimesema hivyo kabla ukae tu hapo ambapo nimekwambia utafute. Wakati ambapo Hana alipewa mtoto, tunaona ya kwamba alirudi alipopeleka ule mtoto katika madhabahu ya Bwana na akamuacha mtoto Samueli. Wakati alimuacha mahali pale akarudi nyumbani, tunaona ya kwamba baba alirudi akampea watoto wengine 5. Praise be to God. Wanaume 4 na 2 girls. Praise God. Kwa hivyo uamuzi unafungua tumbo lako. Praise God. Uamuzi unafungua vitu ambavyo zimefungana katika maisha. Kwa hivyo this is one of the keys ya ku open your doors, ama hii ni mojawapo ya vifunguo zinazofungua maisha ya mwanadamu. Uamuzi. Sijui kama umenishika. Making decisions ama kuamua ni mojawapo ya vifunguo zinapofungua baraka zetu ama milango yetu. Praise God. Kufanya uamuzi. Hana alipoamua, huyu mtoto utakaponipa nitampeleka awe wako, alipata watoto wangapi? Wengine 5. Praise God. That's a blessing. Praise God. Na ninaangalia sasa hapa katika Genesis 22. Usisahau hilo ya kwamba it is one of the keys to unlock your doors. Genesis 22. 22 inasema ya kwamba ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa katika huko juu ya mlima mmojawapo nitakapokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketeza, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, Akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake. Wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, "Babangu." Naye akasema, "Mimi hapa mwanangu." Akasema, "Tazama, moto upo, kuni zipo, lakini uko wapi mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa?" Ibrahimu akasema, "Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka. Mwanangu basi sadaka, mwanangu." Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake, akazitoa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, "Ibrahimu, Ibrahimu." Naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Msimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kwamba kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee." Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Huyu naye alikuwa ni huyo Ibrahimu mtumishi wa Bwana. Na wakati huu Ibrahimu tunajua kama jinsi tunajua ya kwamba Ibrahimu alikuwa amemgoja huyu mtoto kwa miaka zaidi ya 90. Praise God. Amemzaa huyu mtoto akiwa mzee, akiwa mtu mkongwe. Na sasa baba anamwambia ya kwamba nataka ukaweze kunitolea mwanao wa pekee. Kumbuka ni kufanya maamuzi. Praise God. Mwanao wa pekee ukanitolee. Aingekuwa mwanadamu wa kawaida, naona ni kama hangekubali. Lakini Ibrahimu anaambiwa, nataka sasa ukanitolee mwanao ambaye ni wa pekee sana. Na Ibrahimu hatuoni mahali popote ambapo aliweza kubishana. Praise God. Kwa sababu inasema ya kwamba, turuke hapo pengine, Ibrahimu akainua macho yake. No. Kutoka hapo mbele hapo pili. Ya pili. Akasema, umchukue mwanao wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mojawapo nitakapokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri. Hapo ndio nilikuwa natafuta. Nilikuwa nataka kukuonyesha ya kwamba Ibrahimu hatuonyeshi mahali alibishana na Mungu. Praise God. Sioni mahali, ama mnaona mahali? Sioni mahali ambapo Ibrahimu anaanza kusema, huyu tu mtoto umenipea juzi, hata sijakaa na yeye, hata ungeniachia yako hata afike miaka fulani, hata nitakapoambia wife yangu atasema nini. Praise be to God. Kufanya maamuzi. Wakati unataka kufanya maamuzi, praise God, unaingia sasa to the deep. Praise God. Kilindini. Unanena na moyo wako. Na hapa sioni kama alienda akarudi akaambia mke wake ya kwamba unaona tufanyeje? Kwa sababu mke wake angekataa. Hata kama ni mimi naona ningekataa. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Najua umenichekelea lakini najua ungekataa. Praise God. Bwana Yesu atukuzwe. Mtoto umemngojea for all that long. Na ni mtoto, sio nyumba.
Sio shamba, sio vitu, sio TV. Praise be to God. Mtoto, na unaona hapo Biblia inasema mwana wako, mwana wa pekee. Inasisitiza mwana wako wa pekee, the only child. Praise God. Kufanya maamuzi. Wakati Ibrahimu anaambiwa vile, anaondoka, anapanga safari, anaondoka. Na tumeona hiyo story yote, anaenda na mtoto, anachukua kuni, wanaenda wanafika katika that mountain ambapo alikuwa atoe mwana wake. Na hapo tumeona ya kwamba wakati anataka kuenda mahali ambapo baba alikuwa amemwambia atolee dhabihu, naona akiacha wale watu ambao alikuwa ameenda nao, anawaambia mkae hapa, kwa sababu hata nao aliona ya kwamba hawa huenda wakaenda wakaharibu imani yangu huko juu. Wakijua kile kitu ambacho nataka kukitenda, huenda wakaninyang'anya kisu. Unaweza kubali kuona mtoto akichinjwa? Huenda wakaambia mtoto ahepe. Praise God. Huenda watu wakaharibu imani yangu. Kwa hivyo akajua ya kwamba hamtaharibu imani yangu, kaeni hapa. Mimi na maamuzi yangu huko juu. Mimi na Mungu wangu na kile ambacho tumeagana, kile ambacho ninaamua kwa mlima. Nataka kumaanisha nini? Kuna maamuzi utafanya bila kuelezea majirani, bila kuelezea hata mke wako. Praise God. Kama ni maamuzi ya kiungu, kumbuka ni rightful decisions, sio evil decisions, rightful decisions. Kuna maamuzi ambayo utaamua asubuhi ya leo, useme kutoka siku ya leo, kwa mwezi nitakuwa ninatoa kitu fulani katika madhabahu ya Bwana. Nitakuwa ninaenda kwa mwezi mara mbili ama mara tatu kumuomba Bwana. Kwa siku nitachukua dakika 30 ama 20 kumwabudu Bwana, ama 2 hours. Na hautaambia huyo mwingine kwa sababu ataharibu imani. Praise be to God. Hautaambia watu wasiharibu imani yako katika maisha yako. Know how to make rightful decisions in secret. Praise be to God. Ingia mahali pa siri, make rightful decisions ya kwamba hii nyumba itasimama. Sitarudi kufanya ABCD. Sitarudi kukasirika kwa jinsi hii. Na maamuzi, nilipokuwa nakuja church, nikasikia the Holy Spirit akiniambia ya kwamba maamuzi si lazima uyaseme tuyasikie. Si lazima nikuambie Emily ya kwamba kutoka leo nitaacha hasira. Hapana. Ni kuacha, ninaacha, muone niliacha. Si kuongea, nitaongea. Kutoka siku ya leo sio kuongea tu, ni kuacha. Kuwafanya maamuzi ni kitendo. Praise be to God. Maamuzi ni kitendo. It's an act. Praise be to God. Ya kwamba nitaacha hii. Hii ndio huwa inamhuzunisha baba, nitaacha. Na sisemi hii, nasema na microphone. Praise God. Ninafanya kitendo ambacho kinazaa matunda. Praise be to God. Nitaacha kelele. Ninaacha. Nitaacha masengenyo. Ninaacha. Praise be to God. Nitaacha kwenda church saa 6. Hata mimi ninaamua leo na ninaacha. Praise God. Sio kusema. Are we together? Praise be to God. Kwa hivyo Ibrahimu anasema ya kwamba na wakati ambapo anaenda pale katika mlima na anatengeneza ile Mahali pa kutolea Mungu dhabihu, tunaona ya kwamba alipotuinua mkono wake, kwa sababu tayari amefanya maamuzi, kwa hivyo hakuwa arudi nyuma. Bwana asifiwe. Hakuwa anainua kisu akiambia Mungu si ukuje. Hapana. Aliinua akiwa ready kufanya maamuzi. Praise be to God. Naona ya kwamba alipofanya ile maamuzi, nayo mbingu ikamfungukia. Praise be to God. Wakati unafanya maamuzi jameni, mbingu inakufungukia. Kwa sababu hatukuonyeshwa mahali mwana-kondoo alikuwa amefungwa. Na sasa saa hizi baada ya kufanya maamuzi, mbingu inafunguka. Anaambiwa ya kwamba usimdhuru mwanao, angalia nyuma. Anapata mbingu tayari imefunguka. Kuna mwana-kondoo ako mahali pale na amefungwa. Kwa sababu angekuwa mahali pale, angekuwa ameshamchukua mapema na ameambia Mungu sikuwe ni hii. Kwa hivyo hakukuwa. Praise be to God. Utakapofanya maamuzi this morning, mbingu itakufungukia. Kuna mambo yatafunguka katika maisha yako ukose kuamini. Kuna watu mahali hapa tumeambiwa na Mungu kila kuchao, wacha hasira nitakuinua. And do you know what? Praise be to God. Kuna errors katika maisha ambazo tutaziondoa katika kufanya maamuzi. Kuna mambo tutavunja katika kufanya maamuzi. Kuna mambo tutainua katika kufanya maamuzi asubuhi ya leo. Watoto wetu wataenda mbali kwa sababu mimi mzazi nilifanya maamuzi fulani. Praise be to God. Huduma zitaenda mbali kwa sababu mimi kama mhuduma kuna uamuzi nilichukua. Bwana asifiwe. Kuna uamuzi unaweza pata ya kwamba unaulizanga, mbona sina authority? Bwana atukuzwe. Why don't I have authority ya kuponya mpaka homa, ama kuponya tu, ama kufanya tu kitu itendeke tu? Na huwa ninasikia shuhuda. Maybe huwa unasema vile. Huwa ninasikia shuhuda. Hizi shuhuda lini nitakuwa hata mimi na shuhuda ya kwamba nilifanya ama nilisema kitu ikatendeka? Kufanya maamuzi. Siri moja nataka kufikiria asubuhi ya leo ya kwamba kama wewe ni mtu maybe umenaswa na kitu inaitwa hasira, umenaswa maybe na kitu inaitwa kelele, na kitu inaitwa masengenyo, kitu ambacho kinatumika katika ulimi wetu, juu ya kwamba shetani, that is a strategy ya kuondoa mamlaka katika ulimi wako. Hiyo ni siri. Praise be to God. Ulimi wangu unastahili siku zote kunena mausia ya Bwana. And that's how I will get authority. But if I nitatumia ulimi wangu kunena maovu, kunena masengenyo, kunena mambo ambayo hayafai, kufanya hasira na kuongea matamshi mabaya, I will lose authority in my tongue. Praise be to God. Hiyo ni siri. Lakini wakati ambapo unapata ya kwamba unanena mausia ya Bwana, the more unafanya vile, unapata nguvu katika ulimi wako. Bwana atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini praise be to God. Lakini jawabu la ulimi lina nitafutiwe hapo mahali. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi ni la Mungu. Praise be to God. Mtu mwingine ninapoenda kumalizia ni Danieli. Hallelujah. Danieli 6. Danieli sitasoma mahali pale, maybe utasomea nyumbani kutoka 12 hadi 16.
Biblia inasema ya kwamba wakati ule naye Danieli akawa mahali pale, wanasema ya kwamba wacha tu nisome, nimewekewa. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari za ile marufuku ya mfalme, je, hukuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe e mfalme, wala ile marufuku ulioitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli. Akajitaabisha kumwokoa hata jua likachoa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, e mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Wajemi lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Kisha mfalme akaenda nyumbani mwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, E Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, E mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako e mfalme sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomshitaki Danieli, wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika chini ya tundu. Praise God. Leo Mungu amenineemisha kusoma refu refu ili tuweze kuelewa. Bwana asifiwe. Nilikwambia ya kwamba wakati huu ambapo tunaangalia jinsi ya kufanya maamuzi, maamuzi inaleta, hiyo ndio kitu sitaki tusahau, inafungua tumbo zetu na tunaweza kuzaa. Praise God. Tunaweza kuzaa mambo ya kiungu. Naona ya kwamba hapa Danieli tumesoma yote tukaona ya kwamba jinsi watu hawa wa Amedi walikuwa wanataka Danieli atupwe katika, unajua walikuwa wamemtafutia sana ni nini wanaweza mshika nayo.
Praise be to God. Ni nini hicho ambacho wanaweza mshtakia? Unajua kuna watu wanaangalianga mtu katika maisha, wanashindwa ni nini hicho ambacho ninaweza kushtakia. Ni nini hicho kinaweza fanya uache kuenenda katika hiyo kazi? Ni nini hicho kinaweza zuia uache kufanya mambo wewe hufanya kila kuchao? Kwa hivyo wakawa wanaangalia Danieli na wakataka sana kumushtaki. Kwa sababu ukiangalia hapo juu sana utaona ya kwamba Danieli alikuwa na favor kubwa sana. Kwa sababu hata Biblia imesema ya kwamba he had an excellent heart. Praise be to God. Alikuwa na moyo mzuri ambao ni moyo wa Mungu. Praise God. Alikuwa na roho. He had an excellent spirit. That is the word. Praise God. He had an excellent spirit. Na kwa hivyo huyu mfalme alikuwa amejua vile. Na wakati ambapo unajua kuna wakati huwa tunajiuliza, mbona mimi na sina vita ninapigwa vita? Praise God. Mbona sipendi vita lakini vita vinanijia? Kuna kitu huwa ndani mwako ambacho hakielewani na the opposition. Praise be to God. Kuna kitu katika maisha yako opposition akiangalia naona huyu lazima tumuondoe katika laini yetu. Huyu lazima tumuondoe katika hii familia. Kwa hivyo wakaona ya kwamba Danieli ni nini hicho ambacho tunaweza muondoa katika this position? Kwa sababu ni kama ako na favor sana. Wakajua ya kwamba huyu kwa watu wote ambao tunaona huku, yeye peke yake ndio huabudu Mungu wa kweli, ama Mungu tofauti kulingana nao. Sisi wengine wote huabudu miungu, lakini huyu kuna vile haabudu Mungu ambao tunamwabudu. Praise be to God. Kwa hivyo wakapata kitu cha kumshtakia. Wanapomshtaki naona ya kwamba Biblia inasema ya kwamba haya, wakati ambapo alisema ya kwamba watu wainamie hiyo miungu, akakataa. Na wakati mtu yeyote atakayesikiwa, ukiangalia hapo juu, atakayesikia ya kwamba for 30 days anaomba Mungu tofauti na miungu, akaweze kushikwa na kutupwa katika tundu la simba. Praise be to God. Kama unaomba Mungu kinyume na miungu, utupwe for those 30 days, utupwe katika tundu la simba. Na kwa hivyo wakafaulu, kwa sababu naye Danieli aliposikia akajua mimi tayari nimeshafanya maamuzi ya kwamba sina Mungu mwingine ila Mungu aliyeniumba, ila the creator of the universe, Mungu wa miungu ambao mnaabudu, mfalme wa wafalme. Praise be to God. Akajua na siwezi ondoshwa, nilishafanya maamuzi, nilishafanya maamuzi, sitawahi ondoshwa, liwe liwalo. Praise be to God. Kufanya maamuzi. Praise God. Alishafanya maamuzi na hafai hata kuambia nishafanya maamuzi. Kwa hivyo anaonyesha na vitendo. Vitendo ni ya pande katika dari, mahali pale katika ile gorofa, mahali alikuwa anakaa. Alikuwa anakaa mahali pa juu. Na madirisha yake yakiwa wazi. Bwana asifiwe. Na aanze kuomba, na si kuomba tu, aombe safari tatu kwa siku. Sasa wanamprovoke. Praise God. May God provoke you today. Bwana atukuzwe. Wacha uwe provoked asubuhi ya leo, ya kwamba mambo ambayo watu wataongea katika maisha yako ya kuprovoke, mambo ambayo watu wananena katika maisha yako kinyume, iwache ya kuweke hasira ya kwamba nishafanya maamuzi.
Ya kwamba sitakuwa ninasikia dada zangu wakiniambia kuhusu mke wangu. Praise God. Sitarudi kusikia watu fulani wakiniambia kuhusu mtumishi fulani. Bwana asifiwe. Sitarudi kusikia kama you are the boss mahali hapa, kusikia mtu fulani akichochea wengine katika kazi. Praise be to God. Si niko na uwezo. I have the power to make decisions on my own. Mbona niambiwe? Praise be to God. Kwa hivyo Danieli naona ya kwamba sasa anaenda anaomba sasa mara tatu. Na wakati wanajua ya kwamba anaomba sasa mara tatu, hastuki na zile 30 days. Praise be to God. Wanajua ya kwamba it's time ya kukutupa ndani. Wanamtupa ndani. Ashukuriwe Bwana Mungu wa Israeli. Praise God. Kwa sababu naona ya kwamba Biblia imesema ya kwamba wakati ambapo alitupwa katika ile shimo, wanakuja wanamwekea jiwe juu ya lile shimo, na tayari lile jiwe limewekwa muhuri na mfalme. Kwa hivyo hakuna mtu awaye yote ambaye angedhubutu kuja kuondoa lile jiwe kama hana ruhusa ya mfalme. Praise be to God. Kwa nini unashtuka? Unaona ni kama watoto hawatasoma, watakuwa chokora. And you are a daughter of Zion. Praise God. Mbona usifanye uamuzi asubuhi ya leo? Useme liwe liwalo. Ninataka kupanda mbegu asubuhi ya leo ya uamuzi katika maisha. Sio simba, ni muhuri umewekwa tu na king fulani wa ulimwengu huu. Praise be to God. Na utaweza. Hauwezi isha. Nimekuambia vinywa tayari aliporushwa zimeshakamatwa. Vinywa za simba kwenye unaona ni kama ulirushwa, tayari zimefungwa. Tayari zimeshakamatwa. You are just suffocating kwa sababu ya lile jiwe. Praise be to God. Mbona unastuka? Mbona unatetemeka kuliko fanya uamuzi? Bwana Yesu asifiwe. Know who you are. Jua wewe ni nani. Usimame utangaze ya kwamba sitamalizwa. Naona ya kwamba anaweka seal ule mfalme, anaweka jiwe. Na usiku baba anamuonyesha hautakula wewe. You will fast for that man. He's my servant. Utajifunga kwa sababu ya huyo. Umekubali atupwe, utajifunga. Na wacha watu wajifunge kwa sababu yako asubuhi ya leo. Na wacha kuwe na watu hawatakula kwa sababu yako asubuhi ya leo. Na wacha kuwe ya kwamba kuna watumishi mahali fulani hawatakula usiku na mchana kwa sababu yako leo. Na wacha iwe ya kwamba mbingu asubuhi ya leo itakosa amani. Watauliza ni nani huyo? Mnajua ni nani mmetupa katika tundu la simba? Praise be to God. Akaambiwa hautakula. Ndũngĩrĩa ũmũthĩ. Usiku wa leo hata hautalala. Hautafunga jicho kwa sababu ya mtumishi wangu. Wacha mbingu inene wakati utafanya maamuzi. Utafungua malango yaliyoishi yamefungika wakati utafanya maamuzi. Danieli alifanya maamuzi, kukakosa mtu usingizi. Danieli alipofanya maamuzi, kukakuwa na mtu atalala njaa. Wacha leo kuwe na mtu atalala njaa. Juzi nikawa na rafiki yangu moja pastor, rafiki yangu sana wa hapa karibu. Nakawa akinitolea ushuhuda jinsi kuna mzungu alikosa usingizi kwa sababu yake. Praise God.
Amekuwa na changamoto kadha, na wakati amekosa amani katika moyo, akaenda katika prayers tu, kama amejivuta, kama jinsi maybe wewe unasikia tu, wacha tu niende church, wacha tu niende church. Sisikii kwenda church, lakini wacha tu niende church. Akaenda akaambia Mungu, akaomba ombi, akaambia Mungu, Baba, kulingana na jinsi nilivyo na nimekutii, nimefanya uamuzi kwa sababu nilisema ya kwamba nitakuwa ninarauka asubuhi na mapema kuja kanisani kukuomba 5. Kwa hivyo na wewe Baba, leo nataka upeane jina langu kwa watu weupe na watu weusi kote kwete duniani. Praise God. Akawa niambia ya kwamba the same, I think it's the same day, kukawa na mzungu fulani amekuja kanisa fulani, na akawa na kibali akakuja kwake kupitia mme wake. Na wakati alimuuliza jina, akamwambia ya kwamba na unaitwa nani? Akamwambia naitwa hivi na hivi. Na akamwambia, mzungu akaanza kulia. Praise God. Akamwambia, oh, nikiwa kwa ndege nilikuja nikipewa hilo jina. Wacha jina lako leo lipewanwe kwa watu weusi na watu weupe. Praise be to God. Kama huyo pastor rafiki yangu kaniambia ya kwamba jina lako nilipewa na leo lazima nifanye jambo, na akafanya jambo. Simama kwa miguu yako katika jina la Yesu. Huenda ni masaa yangu imeshaisha, but I thank God for his word. Maybe kuna kitu umeshika moja ama mbili. Praise God. Sijui kama umejua ya kwamba kufanya maamuzi ni jambo la busara katika maisha yetu. It is the key to unlock the closed doors. Kufanya maamuzi. It is the key to unlock the closed doors. Amua ya kwamba siku ya leo nitaanza kuomba. Kutoka siku ya leo nitaacha kitu fulani. Najua hata ninapoongea vile tayari kuna mambo tu Mungu ameshakwambia, wacha hii, fanya hii, ingia mahali hapa, nena na mtu fulani, fanya maamuzi katika jina la Yesu. Funga tu macho yako mbele za Bwana katika jina la Yesu. Sijui kama unasikia kwamba unaweza fanya maamuzi kwa jambo fulani. Sijui kama hiyo ndoa unaweza acha hasira. Sijui kama unaweza acha machungu, that bitterness. Sijui kama unaweza acha kitu fulani katika maisha. Sijui kama unaweza anza kufanya mambo fulani katika maisha. Ufanye maamuzi ili hiyo ndoa isimame katika jina la Yesu. Usiogope asubuhi ya leo. Fear not. Fear not this morning in the mighty name of Jesus. Fear not. Nakwambia vile kama wana wa Israeli walikuwa wanaambiwa ya kwamba, ama kama yule Yoshua kama akiambiwa ya kwamba fear not, usiogope. Kama wana wa Israeli pia wangekuwa wanaogopa, hawangeweza kupita katika lile bahari Shamu, kwa sababu kando na kando kuna vikwazo, nyuma maadui wamewakimbisha, na mbele walikuwa wafanye maamuzi. Maamuzi ya kuingia tu katika ile bahari, waingie mahali pale, licha ya kujua ya kwamba wakiingia Mungu anafungua ama anakausha yale maji. Si ukanyagishe mguu wako katika hiyo bahari asubuhi ya leo. Si ukanyagishe tu mguu wako katika hiyo maji. Mbona umeogopa sana? Mbona umeogopa sana kufanya jinsi Bwana anataka ufanye? Mbona unaogopa Kukanyagisha miguu yako mahali pale ambapo Mungu anataka ukanyagishe. Wakati wanaukoma wanne waliambiwa ya kwamba walinogonezeana wakasema, tutafanya maamuzi, tutaingia tufe kama ni kufa, kwa sababu hata hatuwezi rudi ndani ambapo tulifukuzwa, na hata huko tukirudi hakuna chakula, na hata huku tukirudi hamna chakula, lakini tutaingia pale ambapo tunaona ni kama ni pagumu, kama hawa maadui wanaweza tumaliza, huko ndiko tutakapoingia. Making a decision is risking your life sometimes. When making decisions, naona ya kwamba Ibrahimu alirisk kupeana mtoto wake. Danieli aliriska kuomba akaingishwa katika tundu la simba. Hata wale the three